Nyago mbele. Jamani, makofi kwa ajili yake.
Bendera sasa.
Makofi kwa ajili yake. Wote. DJ, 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 DJ. DJ, DJ.
Sister.
Utawavunja viuno.
DJ Ibani. Wani aje wanangu wa FD?
Safi.
Wanangu wa FD ni aje huko?
Shwari.
Wa Menuna? Menuna FD?
Hawajanuna.
Kudadeki. Basi mimi nimeshukuru sana kwa sababu nimepewa fursa ya kuhudhuria sherehe ya ndugu yangu.
Ndio.
Unaona upande anaokaa jamaa, ukimweka Nyago na ukimweka jamaa ndo watu wawili ambao tumesimamisha hichi kijiji. Kwa hiyo ningeomba kwa heshima, kwa heshima tena sana, kwa sababu hii ni ndoa. Na unajua ndoa usilete hela sana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe namshukuru Mungu siku hizi mbili tatu hapa naweza nikawakaribisha pale nyumbani kwa sababu nataka nioe tena. Kwa hiyo hii ni taarifa tu na hapa ndugu zangu.
Wapi Nyago Medi?
Na ningeomba kwa sababu mimi sina hela sasa hivi.
Hii mbuzi tutaichinja hii.
Ningeomba mke wangu mtarajiwa aje kutoa hela kidogo sana.
Mke wake mtarajiwa.
Yaani yeye ameleta tu hela kidogo.
Mke wake mtarajiwa.
Mke wangu njoo kidogo, mke wangu. Usichukie.
Jamani, makofi kwa mke wake mtarajiwa.
Mke mtarajiwa.
Mke mtarajiwa.
Mimi naamini ana hela ya kitenge kwa sababu naamini shemeji yangu anahitaji kitenge.
Asante sana.
Mke wangu mtarajiwa kidogo.
Hebu zingatia hapo, shemeji yetu mtarajiwa.
Wasubirie hela ya kitenge na shilingi 30,000 ya kitenge tu.
Shilingi 30,000. Asante sana.
Asante sana.
Makofi kwa ajili yake jamani.
Dadi subiria, subiria dadi.
Shika shika kidogo sasa.
Subiria dadi. Nafikiri nimesema kuoa, msifikirie ni kurendeza, ni kuoa. Kwa hiyo kuna ndoa, mjiandae kuna ndoa. Asanteni sana ndugu zangu.
Asante sana jamani.
Haya.
Jamani, makofi kwa ajili yake.
Ameona hata Mnyago ndo amekuja hapa mbele jamani, pigeni hata makofi, acheni usinifu.
Makofi jamani kwa ajili yake. Acheni unafiki.